Matokeo mazuri, matokeo ambayo yamewafanya kuwa na alama 6 kuelekea hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Unaielezea vipi timu yako?
Timu yangu cha kuielezea ni kwamba nashukuru sana kwanza kwa ushindi wa leo. Alafu pia mimi natumaini hata kwa mechi zinazokuja tutafanya kitu kizuri kwa sababu tayari tumeshapata nguvu ya kuweza kwenda kupambana kunakoendelea. Mimi nachoomba wachezaji wangu na mashabiki wote kwa ujumla tusikate tamaa, muhimu pointi 3. Haijalishi tumefunga magoli mangapi, muhimu pointi 3. Kwa hapa tulipofikia ni pakubwa sio padogo. Nadhani kila mmoja anajua. Kwa tumefikia hapa sio padogo, ni pakubwa. Hasa kwa taarifa yao, sasa tukienda kule tunashenyenta. Kauli mbiu yetu ni kushenyenta, tunashenyenta. Najua naelewa maana ya kushenyenta, sitaki nizungumze sana. Una dimbili wewe utakuwa unaelewa.
Shukrani sana. Mimi naelewa maana ya kushenyeta na dembili ninazo. Neno la kuwaambia mashabiki wenzako wa Simba kuhusiana na timu yako.
Mashabiki, naomba tusikate tamaa timu yetu. Tuendelee kuisapoti kwa kila hali. Hatujali matokeo yako vipi. Simba nguvu moja. Simba
Nguvu moja. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanaendelea kuhamasisha na kuanakiza kuwa
Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Ubaya ubwela, sisi ndo Simba.
Haya, huo ndio ubaya ubwela ambao unaushuhudia na kuuona kwa mashabiki wa Simba. Furaha imetawala. Furaha Sports Club.